Serikali imeendelea kuita wawekezaji katika nyanja mbalimbali kwa lengo la kuimarisha huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama. Leo hii Wizara ya Maji, Nishati na Madini imesaini mkataba wa uboreshaji wa miundombinu ya maji katika mkoa wa Kaskazini Unguja.
Ndugu zetu wa Kaskazini ni kipindi kirefu wamelia kutokana na upungufu wa maji, na hii kama alivyozungumza Katibu Mkuu ilitokana na uwekezaji kuwa ni mkubwa, hivyo maji yakawa yanapatikana lakini si ya kutosha. Niwaombe tu subra yao leo imezaa matunda upande wao. Baada ya kusaini muda mfupi tu, na wametuahidi ndugu zetu wa NEC kwamba baada ya kusaini wao watakuwa tayari kuja kufanya kazi kwa muda mfupi.
Kwa hiyo mradi huu utasimamiwa na wenzetu wa NEC kwa muda wa miaka 5 kuona kwamba kutakuwa na sustainability ya mradi mzima. Lakini pili, ndani ya mradi kama sikosei, pia tutaweka solar panel kwa ajili ya upandishaji wa maji badala ya kutumia umeme. Na hii ni sehemu moja ya kuboresha miundombinu ya maji, lakini kuwa na maji ya uhakika katika mkoa wetu wa Kaskazini.
Baada ya kusaini tayari tunataka mradi uanze kufanyia kazi. Utakwenda kurekebisha ile miundombinu ambayo ipo. Mfano, kuna mabomba yamechakaa, yatatolewa, yataweka mabomba mapya. Kuna wellhead za visima labda zinavujisha au zimeanza kuweka kutu, ni za muda mrefu, yani zimeshaweka zile nani, haziwezi kufanya kazi vizuri, zitabadilishwa. Kwa hiyo wataenda kwanza kurekebisha ule miundombinu ambayo ipo sasa hivi.
Mkataba huu utakaotekelezwa ndani ya miaka 5 utasaidia katika kurejesha na kuimarisha huduma ya maji safi na salama katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.